Yohana sura ya 15 mstari wa 16
15, verse 16.
tunasoma, lakini atakapokuja huyo msaidizi nitamtuma kwenu kutoka kwa Baba, yaani huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, nanyi itawapasa kushuhudia kwa sababu mmekuwa pamoja nami tangu mwanzo. Amena.
Amen.
Tuombe. Mungu, tunakushukuru Mungu mkamilifu, Mungu wa mbingu na nchi.
Let us pray.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Tumesoma neno la Mungu
We read the Word of God.
na tukasema kwamba leo kwa yeyote ambaye atakayeenda nyumbani ajue ya kwamba tutasema kuhusu kazi za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
And for anyone who's going to go home, we want to talk about the work of the Holy Spirit.
Kazi za Roho Mtakatifu.
The work of the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu ni nafsi tatu.
The Holy Spirit has three people.
Roho Mtakatifu ni nafsi tatu ya Mungu katika utendaji kazi.
The Holy Spirit is a third person in Trinity of the work that they do.
Katika uumbaji Roho anasemekana kama Mungu Baba katika uumbaji.
In creation, the Holy Spirit is like the spirit of creation.
Anasemeka kama Mungu Baba.
He is being called God the Father.
Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza utakuta neno kama hilo,
If you read Genesis chapter 1, verse 1, you will see
ya kwamba hapo mwanzo Mungu alizifanya mbingu na nchi,
in the beginning, God created the heavens and the earth.
kwa sababu yeye ni Baba muumbaji wa mbingu na nchi na viumbe vyote vilivyomo.
He is the Father who created the heavens and the earth and everything in it.
Na vitu vyote vilivyomo katika ulimwengu viko chini ya milki ya Mungu,
And everything that is here on earth is under the authority of God.
kwa maana yeye ndiye Mungu muumba wa kila kitu hapa duniani.
Because He is the creator of everything here on earth.
Na ndiyo maana tuna kila sababu ya kumtukuza, kwa maana hatuna mwingine wa kumwabudu isipokuwa yeye.
And that's why we glorify Him and we praise Him, because there's no one else.
Katika ukombozi
Through resurrection,
anasemeka kama mwana.
He is the Son.
Katika ukombozi anasemeka kama mwana.
Through resurrection, He is like a son.
Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 9 mstari wa 33 na 5, msomaji unaweza kuwa haraka utusomee hapo.
If you read John 9:30,
9 kwa 35.
it is John 9:35.
Soma Yohana Mtakatifu 9:35.
Ndiyo.
Nasema hivi: Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, "Wewe mwamini mwana wa Mungu."
Wewe mwamini mwana wa Mungu. Ishia hapo hapo.
Stop right there.
Umwamini mwana wa Mungu Yesu Kristo,
To believe the Son of Man,
kwa sababu yeye ndiye mkombozi wetu, mwokozi wetu.
because He is the Savior. He is our Savior.
Usipomwamini Yesu
If you don't believe in Jesus,
utakuwa uko nje ya mapenzi ya Mungu.
you will be outside the will of God.
Usipomkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
If you don't receive Jesus Christ as your Lord and Savior,
utakuwa umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
you will be outside the will of God.
Kwa sababu yeye Mungu mwenyewe amesema ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni.
Because God Himself says, this is My beloved Son, listen to him.
Masikio ya mwanadamu yanapaswa kumsikiliza Mungu, yanapaswa kumsikiliza Yesu kwa sababu yeye ndiyo mkombozi wetu.
The ears of a human being should listen to Jesus. They should listen to God. They should listen to Jesus because he is our Savior.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God. Praise God.
Mungu amesemeka ya kwamba tena yeye ni Roho Mtakatifu katika ulezi wa kanisa.
God calls himself the Holy Spirit within the church.
Roho wa Mungu amesemeka ya kwamba yeye ni mlezi wa kanisa.
The Spirit of God is also someone who carries the church.
Kwa maana Yesu alipokwenda juu kwa Baba
When Jesus went to our Father,
alisema ya kwamba ninaenda, lakini nitawatumia Roho, sitawaacha bure, nitawatumia Roho ambaye atawaongoza.
he said, I leave, but I will bring the Holy Spirit, which will guide you.
Roho wa Mungu ambaye atawaongoza katika ulimwengu huu wa dhambi.
The Spirit of God that will help you and guide you in this world of sin.
Ndiyo maana mtumishi wa Mungu, aidha mtu wa Mungu anapaswa kuwa anaomba kila wakati ya kwamba Roho wa Mungu awe ndani yake,
That's why every servant of God should pray for the Spirit of God to stay in them.
kwa sababu Roho wa Mungu akiwa ndani yako
Because when the Holy Spirit is in you,
atakuongoza kujua dhambi,
He will guide you to know sin.
atakwambia waziwazi dhambi ni nini,
He will tell you clearly what sin is.
na atakupa mamlaka ya kumiliki dhambi, kuikandamiza dhambi vizuri.
And he will give you the authority over sin.
Atakuongoza ili usipate kutawaliwa na dhambi.
He will guide you so you're not being overtaken by sin.
Ndio maana unaona Wakristo wengi wako kwenye maanguko kwa sababu hawana Roho wa Mungu.
And that's why you see a lot of Christians falling, because they don't have the Spirit of God.
Usipokuwa na Roho wa Mungu utakuwa kipofu, hautaona.
If you don't have the Spirit of God, you'll be blinded. You will not be able to see.
Usipokuwa na Roho wa Mungu hautakuwa na uelewa wa neno la Mungu.
If you don't have the Spirit of God, you will not have understanding of the Word of God.
Usipokuwa na Roho wa Mungu utaendelea kutembea katika giza hivyo hivyo unavyoendelea kutembea katika giza,
If you don't have the Spirit of God, you continue to walk in darkness like how you're walking.
kwa sababu Roho wa Mungu ana kazi ya kutuonesha kuhusu dhambi.
Because the Spirit of God has a job or a duty to show us sin.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Anatuongoza vizuri kutuambia kuhusu dhambi.
He guides us and tells us about sin.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Watu wanaoongozwa na Roho wa Mungu wanajua wazi wazi dhambi ni nini,
People who are being led by the Holy Spirit know clearly what sin is.
na wanajua kwamba hiki siwezi kukifanya kwa sababu ni dhambi, ni kinyume ya mapenzi ya Mungu.
And they know, oh, I cannot do certain things because I know these are sins. And then,
Bwana Yesu asifiwe.
amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God, praise God.
Ukiwa na Roho wa Mungu, Roho wa Mungu atakwambia wazi wazi kuhusu dhambi.
If you have the Holy Spirit, the Holy Spirit will tell you the sin clearly.
Ndiyo maana utakuta kuna watu ambao akiwa kanisani hataki dhambi watu waongelee kuhusu dhambi, hataki.
That's why you might see some people when they're at church, they don't want to hear about people talking about sin.
Huyo yuko kanisani lakini hajaongozwa na Roho wa Mungu.
That person is at church, but is not being led by the Spirit of God.
Roho wa Mungu hajakaa ndani yake,
The Holy Spirit has not lived within that person.
kwa sababu Roho wa Mungu hawezi changia kukaa ndani yako na wewe bado una dhambi.
Because the Spirit of God cannot stay in you while you're still sinning or while you still have the sins.
Haiwezi kuwezekana.
It's not possible.
Haiwezi kuwezekana hata siku moja ya kwamba Roho wa Mungu akubali kukaa ndani yako na bado wewe una dhambi.
It's not possible. Not even one
Haiwezi kuwezekana.
that the Holy Spirit lives in you and you still have Sins.
Hata saa moja na kutakuwa mabishano tu.
One day you will have arguments.
Ndiyo maana kuna watu neno la Mungu likianza kusema, na zaidi sana watu wakisema kuhusu dhambi, yeye anaanza kupiga kelele.
And that's why you might notice a lot of people, whenever they hear about sins, they might start making noises.
Huyo mtu usimkataze, ache tu, muache tu apige kelele, kwa sababu kilichomo ndani yake ndio kinamsukuma ya kwamba apate kufanya nini, apate kutoa kelele.
And that's why you cannot stop such people or such a person, because what is in them is causing them to make a lot of noises.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Tuko pamoja kanisa la Mungu.
Are we together, the church?
Sawa sawa, asante sana. Na kingine kitu, Roho wa Mungu akiwa ndani yako atakupa uelewa wa kuyaelewa maneno ya Mungu.
And when you have the Holy Spirit, when you have the Spirit of God, He will help you to understand the Word of God.
Ukisikia tu maneno ya Mungu utakuwa na uelewa ya kwamba Mungu anasema nini,
If you just hear the Word of God, you will understand what God is trying to say.
kwa sababu Roho wa Mungu atasukuma masikio yako kuwa karibu na kinywa cha Mungu,
Because the Holy Spirit will push your ears to listen to the mouth of God.
na atakusaidia uwe na uelewa wa maneno ya Mungu.
And He will help you to understand the words of God.
Ndiyo maana unaona kuna watu anakuja nyumbani na vile vile ambavyo alikuja nyumbani ndivyo ambavyo atakavyorudi.
And that's why you see a lot of people, whenever they come to church, they just return the way they came.
Kwa sababu ya nini? Kwa sababu shetani bado iko katika nafsi yake.
And why? And it is because the devil or the Satan is in them.
Nafsi yake haijatawaliwa na Roho wa Mungu.
Their souls have not been surrendered by the Spirit of God.
Lakini wakati ambapo nafsi yako itatawaliwa na Roho wa Mungu,
But by the time that your spirit is being filled with the Spirit of God,
utakuwa na nguvu ya kuyasikiliza maneno ya Mungu,
you will be able to listen to the Word of God.
kwa sababu utakuwa na smako, utakuwa na smako ya kukokota maneno ya Mungu.
Because you will have a magnet, you will have a magnet to pull the Word of God.
Utakuwa na nguvu ya kusikiliza, kukokota maneno ya Mungu katika masikio yako.
Because you will have the power to listen to the Word of God.
Lakini watu wengi sasa hivi hawana ule uwepo wa kukokota maneno ya Mungu.
But a lot of people these days don't have the presence of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Roho wa Mungu atatufundisha kuhusu hukumu.
The Spirit of God will teach us about Judgment Day.
Atatufundisha kuhusu hukumu.
He will teach us about judgment.
Kwa nini sisi tukimbie hukumu?
Why should we run away from judgment?
Tupate kukimbia hukumu, tujue ya kwamba baada ya sisi ya maisha haya kuna hukumu.
To run away from judgment because we know that after this life, there is judgment.
Na ndio maana wana wa Mungu kila mara wanakaga wanatengeneza maisha yao.
And that's why the children of God live by fixing their lives.
Huwa wanatengeneza maisha yao kila mara, kila siku.
They fix their lives every single time, every single day.
Na akiwa katika hali ya kutengeneza,
And as they are fixing their lives,
anakuwa na kitu ambacho anachotarajia kukipata.
he has something, he has hope, hoping that he will get something.
Anakuwa iko tayari kupokea kitu kimoja, anakuwa na utayari wa kupokea kitu,
He is ready to receive something. He's ready. He's very ready.
kwa sababu anajua ya kwamba baada ya haya maisha ninayoyaishi,
Because he knows that after this life that I'm living,
baada ya hizi starehe ninazoziona za dunia,
after all this pleasure that I see here on earth, there is judgment.
kuna hukumu, na mhukumu ni mwenye haki.
And anyone who judges is someone who is right.
Hukumu ya Mungu ni ya haki, kwa maana hakuna kutoa rushwa.
Because God's judgment is right, and there's no way to go around it.
Na kila mtu atahukumiwa kadiri ya matendo yake anayoyatenda.
And everyone will be judged based on their actions.
Na moyo wako unashuhudia,
And your heart testifies.
nafsi yako inashuhudia
And your soul testifies
ya kwamba wewe ni mtu wa hali gani
that you are what kind of person, and you live what kind of life.
na unaishi maisha gani, na kati ya wewe na Mungu kuna nini.
And between you and God, like between your relationship with God.
Ndio maana Wa Yesu mara kwa mara walikuwa wakicheki maisha yao, kuyangalia angalia kila mara.
And that's why the disciples of Jesus were checking their lives. They were examining their lives.
Roho wa Mungu atatufundisha kuhusu haki,
The Spirit of God will teach us about righteousness.
atatufundisha kuhusu haki ya Mungu.
He will teach us about the righteousness of God.
Haki ya Mungu ilikuwa ikionekana kwa watu ambao wako kanisani,
The righteousness of God is being noticed by the people who come to church.
lakini sasa hivi watu wa Mungu, watu ambao wako kanisani wanakuwa sawa na watu ambao wako mitaani.
But a lot of people who come to church are living the same lives as those who are living in the streets.
Tunakuwa hatuna tena utofauti na watu ambao wanaishi huko nje.
There is no differences between those people who live in the streets.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Inapaswa haki ionekane katika kanisa.
There has to be righteousness being noticed within the church.
Tutafute haki ya Mungu,
Let us seek the righteousness of God.
na tukikuwa na haki ya Mungu,
If we are righteous,
Roho Mtakatifu atakaa ndani yetu,
the Holy Spirit will stay in us.
ataonekana kwetu,
He will be seen in us.
ataonekana ndani ya kanisa,
He will be seen within the church.
ataonekana ndani ya Wakristo.
He will be seen within the Christians.
Wakristo watapokea nguvu,
The Christians will have the power of the Spirit.
Wakristo watapokea nguvu za Roho Mtakatifu.
The Christians will have the power of the Holy Spirit.
Wakristo watasema kwa lugha mbalimbali.
The Christians will speak in many tongues.
Watu watashuhudia ya kwamba kanisa la Mungu limeshakuwa na upako wa Roho Mtakatifu,
And people will testify that the church of God has already been guided by God.
kwa maana tumesha kokota Roho wa Mungu kukaa ndani yetu,
Because we have already pulled or we have already received the Spirit of God.
kama ambavyo waliofanya wanafunzi wa Yesu.
Just like how the disciples did.
Wakati ambapo Yesu alipoenda, Roho wa Mungu akawashukia.
When Jesus went to heaven, the Holy Spirit came down.
Wakati ambapo Roho wa Mungu aliwashukia, wakaanza kusema kwa lugha.
And when the Holy Spirit was among them, they started to speak in different tongues.
Watu wakashangaa ya kwamba
And people were so shocked.
hawa saa hizi wanaanza kusema kwa lugha, wanaanza kusema kwa lugha tofauti tofauti, imetokea nini?
And they said, "What is going on? How come these people are speaking in different languages?"
Wengine wakaanza kujiuliza ya kwamba huyu amelewa, wao watu wamelewa.
And some people were saying, "Oh, these people are drunk."
Lakini Petro kwa ujasiri akasema kwamba hao watu hawajalewa.
And Peter stood up and said, "These people are not drunk."
Na kanisa la Mungu tukipokea Roho Mtakatifu watu watashangaa.
And as for the church of God, if we receive the power of God, people will be shocked.
Roho wa Mungu akiwa ndani yetu kanisani watu watashangaa.
If the Spirit of God is with us, people will be shocked.
Hatutasubiri ya kwamba kutangaza neno la Mungu hapa, huko kwa makampani tutakuwa tunatangaza neno la Mungu.
We will not wait to testify about God here. Wherever we go to work, that is where we're going to testify about God.
Haitasubiria useme neno la Mungu, watu watakuona tu kwa matendo na watajua kwamba tayari una neno la Mungu.
People will notice that you have the Word of God through your actions.
Kwa maana tumesema ya kwamba wale wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Because we mentioned that those who are being led by the Spirit of God are the children of God.
Na wana wa Mungu wanajulikana, Mungu mwenyewe anawajua,
And God is the one that knows the children of God.
shetani anawajua vizuri,
And Satan knows them very well.
na watu wanawajua vizuri.
And people know them very well.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Roho Mtakatifu huwa analeta tabia ya Mungu katika maisha ya muumini.
The Holy Spirit brings a lifestyle of Christianity in a person's life.
Roho wa Mungu huwa analeta tabia ya Mungu katika roho ya uamini.
The Holy Spirit brings Christian behaviors in life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Tabia ya Mungu.
The behavior of God.
Mimi nitakuwa na tabia ya Mungu.
I will have the behavior of God.
Nikipokea Roho wa Mungu nitakuwa na tabia ya Mungu.
If I receive the Spirit of God, I will have the behavior of God.
Wakristo watakuwa na tabia ya Mungu.
The Christians will have the behavior of God.
Wanaume watakuwa na tabia ya Mungu.
And men will also have the Spirit of God.
Wamama watakuwa na tabia ya Mungu.
And mothers will have the behaviors of God.
Wachungaji watakuwa na tabia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Pastors will have the grace of God. Praise God.
Tabia ya Mungu ni nini?
What is the behavior of God?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo akasema,
Jesus said,
amri kubwa nimewapa,
one commandment that I gave you,
amri kubwa nimewapa kanisa,
the greatest commandment that I gave you, church,
wanadamu mpendane.
human beings to love each other.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tabia ya Mungu ni upendo.
The behavior of God is love.
Tabia ya Mungu ni upendo.
The behavior of God or the attitude of God is love.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Naona pendo kubwa mno latoka kwa Mwokozi wangu, ni tele kama maji mengi yatembeayo baharini, lanitolea tumaini ya kwamba nitatiwa nguvu na niwe hodari tena kwa pendo kubwa la Mwokozi. Haleluya, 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 ni pendo kubwa linalotoka moyo wako, e Mungu wangu, nakuomba nijaze pendo lako. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tabia ya Mungu ni upendo.
The behavior of God is love.
Tabia ya Mungu ni upendo.
The behavior of God is love.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Mungu atatuletea upendo kati yetu.
God will bring love within us.
Atatuletea upendo wa kindugu utakuwa ndani yetu.
He will bring the family love, and the family love will be with us.
Tutakuwa watu wenye kupendana.
We'll be people who love each other.
Watu wa Mungu, shetani ana ujanja mwingi sana.
People of God, the Satan has so many tricks.
Kuliko ya watu kuwa na upendo wa Mungu, watu wanakuwa wanafiki.
Instead of people loving each other, people are hypocrites toward each other.
Watu wanakuwa watu ambao wana upendo kwenye midomo tu.
People have a love of pretending.
Lakini Mungu amesema ya kwamba, Yesu amesema ya kwamba amri kubwa nimewapa ni upendo.
But God says, Jesus says, the greatest commandment is love.
Ukisoma kitabu cha Wagalatia, tusomee Wagalatia sura ya 5
If you read the book of Galatians, verse 5, chapter 5, verse 22.
mstari wa 22. 22 soma.
Galatia sura ya 5:22 inasema, lakini tunda la Roho ni upendo.
Ishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Lakini tunda la Roho ni upendo. Bwana Yesu atusaidie sana.
But the fruit of the Spirit is love.
Wanadamu,
Human beings.
Roho wa Mungu akiwa ndani yetu,
When the Spirit of God is with us,
tutakuwa na upendo wa Mungu.
we will have the love of God.
Na tukiwa na upendo wa Mungu,
When we have the love of God,
Yesu atakuja kukaa ndani yetu.
Jesus will come and stay in us.
Kwa sababu palipo upendo,
Because where is a love,
Roho wa Mungu anatawala sehemu hiyo.
the Spirit is everywhere.
Roho wa Mungu anapata makao sehemu hiyo.
The Spirit has a home.
Kanisa letu tukiwa na upendo,
Our church, if we have love,
hakutakuwa maneno ya masengenyo.
there will not be gossiping.
Watu hawatakuwa wanasemana maneno yasiyokuwa mazuri.
People will not be testifying, will not be gossiping.
Kila mtu atafurahi kumwona mwenzake.
Each person will be happy to see another.
Kila mtu ataogopa kumwambia mwenzake neno mbaya.
We will also be giving flyers to people or addresses.
Tutaweza kuambia watu ya kwamba njooni kwenye kanisa letu, kanisa letu ni la mzuri,
We'll be able to tell people to say, oh, come, come, our church is very good.
kanisa letu ni la upendo, tunapendana sisi, hakuna watu ambao wanachukiana.
Our church has love. We love each other. We don't have people who hate each other.
Wachungaji watapenda Wakristo
The churches will love Christians,
na Wakristo watapenda wachungaji.
and the members of the church will love the pastors.
Wenye kwaya watakuwa wanasikilizana, hatutasikia maneno mabaya kwenye kwaya,
And the choir members will be in good communion.
hatutasikia maneno mabaya kwa wamama,
We will not be hearing any bad words from our mothers.
hatutasikia maneno mabaya kwa wachungaji.
We will not be hearing bad words from our pastors.
Mambo yetu yote yatakuwa pamoja.
All of our things will be in unity.
Wakati ambapo wanafunzi wa Yesu walikuwa na umoja,
When the disciples of Jesus had unity,
walipokea nguvu za Roho Mtakatifu, waliweza kutangaza neno la Mungu,
they received the Spirit or the power of. They were able to say or to speak the word of God boldly.
walipata ujasiri wa kutangaza neno la Mungu kila sehemu,
They were able to speak the word of God boldly everywhere
kwa sababu walikuwa wameshakuwa na upendo wa Mungu,
because they had the love of God already.
kwa sababu walikuwa tena hawana woga, tena hawana woga, wasiwasi ya kitu kimoja, hawana woga.
And it was because they didn't have any fear or any doubt.
Lakini ikiwa bado haujakuwa na tunda la Roho, upendo,
If you don't have love or the spirit of love,
utakuwa mtu ambaye unaishi kwenye maisha ya wasiwasi,
you will live or you'll be a person who has so much doubt.
na utashindwa hata kumwambia mtu mwingine neno la Mungu,
And you won't be able to tell another person about the Word of God.
kwa maana hautakuwa na nguvu za Mungu na wewe hauna upendo wa Mungu.
And it is because you will not have the love of God, and it is because, amen, amen.
Yesu asifiwe sana. Tukiwa na upendo, Roho Mtakatifu atashuka juu yetu.
If we have love, the Holy Spirit will come on us.
Roho Mtakatifu atashuka juu ya kanisa.
The Holy Spirit will come on the church.
Roho Mtakatifu atashuka juu ya wamama.
The Holy Spirit will come among our mothers.
Na Roho Mtakatifu akija kukaa kwa wamama,
And if the Holy Spirit comes to our mothers,
wale wamama ambao walikuwa wanatetana wataacha matetano.
our mothers who used to gossip will not be gossiping anymore.
Wale wamama ambao walikuwa na sababu ya kutokuja kanisa wataacha zile sababu, watajisahau
Those mothers who quit church already will be back.
na watajisikia uhuru wa kuingia kanisani.
And they will have the freedom to come to church.
Tutaweza kukokota wengine,
We will be able to bring other people.
na wakati ambapo tunakuwa na nguvu za Mungu,
And when we have the power of God,
wakati ambapo tunaingia kwenye viwango vya kuweza kuita wengine,
and when we are at the level of calling other people, it will be in us.
matunda ya kiroho yataonekana kwenye kanisa.
The fruit of the Spirit will be among the church.
Matunda ya Roho Mtakatifu yataonekana kwenye kwaya.
The spirit of love will be seen among the choir members.
Utakuta kwaya yetu itajaa.
You will see that our choirs are being full or full.
Idara la kina mama litajaa, litakuwa na watu wengi.
And also our mothers, there will be an increased number.
Tutapata wachungaji wengine wengi wapya.
And we will also have new pastors.
Kanisa la Mungu litapata nguvu.
The church will have the power.
Kanisa la Mungu litapata nguvu, litakuwa kidogo.
And this facility will be small. We'll have so many people.
Viti vitakuwa vichache.
We will have less seats.
Kwa sababu wakati ambapo matunda ya Roho inaanza kuonekana,
And by the time the fruit of the Spirit is being noticed,
watu wao wanasikia kwamba wao wanajisikia vizuri kuingia katika kanisa.
people feel so good to come to church.
Lakini wakati ambapo tutapungukiwa na tunda la Roho, upendo,
But when the fruit of the Spirit is decreasing,
watu wataanza kurudi nyuma.
people will start to backslide.
Kanisa la Mungu litaanza kusinyaa.
The church will start to decrease.
Nguvu za Mungu zitafifia ndani yetu.
And we will have less power of God.
Tutakuwa watu ambao hatuna uwepo wa Mungu.
We will be the people who don't have the presence of God.
Mungu anapenda tuwe na tunda la Roho.
God wants us to have the fruit of the Spirit.
Na Mungu anapenda aje kuonekana ndani yetu.
And God wants to be seen among us.
Na aliacha anasema ya kwamba wakati ambapo ataenda atawatumia wanafunzi wake Roho Mtakatifu.
And Jesus said when he went to heaven, he will send the Holy Spirit to help his disciples.
Na Roho Mtakatifu atawapa nguvu ya kutangaza Injili.
And the Holy Spirit will help to go out there and share the word of God.
Atawapa nguvu ya kutangaza Injili katika Samaria,
He will help you to share the word of God in Samaria, Judea,
Yudea hadi mwisho wa nchi.
and among other areas.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Wakati ambapo tutakuwa na Roho wa Mungu katika kanisa,
When we have the Spirit of God within the church,
wakati ambapo kila mmoja wetu akiwa na Roho wa Mungu hapa kanisani,
when each one of us has the Spirit of God,
wakati ambapo tunajawa na nguvu za Roho wa Mungu,
by the time we have the power of the Holy Spirit,
watoto wetu wataonekana ya kwamba ni watoto wa Wakristo.
our children will be seen as if they are the children of Christians.
Ndugu zetu wataonekana ya kwamba ni watu ambao wanakuwa na uhusiano na watu ambao wanapata neno la Mungu,
Our relatives will be seen as people who are eager to know about God.
kwa sababu tutaweza kuwafundisha watoto wetu maneno ya Mungu.
Because we will be able to teach our children the Word of God.
Na wakati ambapo tutakuwa na nguvu ya kuwafunza watoto wetu maneno ya Mungu,
By the time we have the power to teach our children the Word of God,
watoto wetu wataweza kuwafundisha marafiki zao maneno ya Mungu.
our children will be able to teach their friends about the Word of God.
Na watoto wetu wakiweza kuwafundisha marafiki zao maneno ya Mungu,
And when our children teach others about the Word of God,
tutaona kila siku marafiki wa watoto wetu wanakuwa wanakuja kanisani.
we will see the friends of our children coming to our church.
Ndiyo ile ambayo niliwaambia kwamba matunda ya Roho itaonekana ndani ya kanisa.
And that's why I mentioned earlier, the fruits of the Spirit will be seen among the church.
Watu watakuwa wanapenda kufata neno la Mungu ndani yetu.
People who will have the eagerness to follow along with the Word of God.
Wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu.
Those who are being led by the Spirit of God are the children of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Kwa siku ya leo tumependa kuambia ya kwamba
Today we want to talk about
tushike mambo ya Mungu vizuri,
to hold on to God's word.
tusio wazembe katika kuomba,
Let us not be lazy when it comes to praying.
tusiwe wazembe katika kukemea dhambi,
To not be afraid or lazy to rebuke the sin.
tusiwe wazembe katika kukimbia hukumu,
And to not be lazy to run from judgment.
na tushike haki ya Mungu.
And to hold on to righteousness of God.
Tukipata haki ya Mungu,
If we have the righteousness of God,
tutaongozwa na Roho wa Mungu
we will be guided by the Spirit of God.
na tutaitwa wana wa Mungu.
And will be called the children of God.
Mungu Yesu Kristo hatasikia haya kusema ya kwamba huyu ni Mkristo wangu,
Jesus won't be ashamed to say, this is my follower.
kwa sababu unafuata amri za Mungu,
Because you are following the commandments of God.
kwa sababu unasikia maneno ya Mungu,
Because you're listening to the Word of God.
kwa sababu unapenda maneno ya Mungu.
Because you love the Word of God.
Wewe ambaye uliopo hapa kanisani kwa siku ya leo,
You who are here,
nataka nikwambia kwamba wewe na jukumu, kesho kesho kutwa ulete mwingine hapa,
I want to give you something. I want to test you to bring another person here to church.
kwa sababu ya matendo yako ulete mwingine hapa.
Because of your actions, bring other people here.
Kanisa lisibaki hivi hivi, liongezeke.
We want the church to increase.
Misio ya Mungu, misio ya Yesu Kristo
The mission of Jesus Christ
ni sisi tuwalete wengine kwa Yesu.
is to bring other people to Him.
Lakini tukikaa hivi tu,
But if we're just staying like this,
tutakaa kama moja kanisa ambayo ilikuwa pale kambini, ilikuwa nasema twabuyenele ya bechu.
we'll be like one of the churches in Nyarugusu saying that we already enough.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Leo tumependa kuambia kuhusu dhambi
Today we want to talk about sin,
haki na hukumu.
righteousness, and judgment.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Na kila Mkristo ashike maneno ya Mungu vizuri
And every Christian to hold on to the word of God
ili apate tunda la Roho
so that they may receive the fruit of the Spirit,
ambalo ni upendo.
which is love.
Na ukiwa na upendo, Roho wa Mungu atakaa ndani yako.
And if you have love, the Spirit of God will stay in you.
Na Roho wa Mungu akikaa ndani yako hatakaa mwenyewe.
When the Spirit of God abides in you, he will not stay by himself.
Atamwalika Yesu Kristo, atakuja na yeye anafanya makao ndani yako.
He will invite Jesus Christ to stay in you.
Na Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, atafukuza mambo mabaya yote ambayo yako ndani yako.
And when the Holy Spirit stays in you, he will remove any bad thing in you.
Hautakuwa unaishi kama unavyoishi.
You will not be living as if how you're living right now.
Utajisikia kwamba umeshapokea nguvu za Roho wa Mungu,
You will feel that you've already received the power of God.
na zitafukuza dhambi ndani yako,
And then they will wash all the sins.
na hautakuwa mtumwa wa dhambi tena.
And you will not be the slave of sins anymore.
Utakuwa unaweza kukanyaga dhambi,
You will be over the sins.
utakuwa unaweza kukiri dhambi.
You will be able to repent of your sins.
Na Bwana alibariki neno lake katika jina la Yesu.
And may God bless His word in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Tumefunzwa mengi na Roho wa Bwana ili mwanadamu awaje.
We were being taught a lot so that a human being
Tumefunzwa mengi na Roho wa Bwana ili mwanadamu awe namna gani?
will be taught a lot about
Asimame imara,
to stand firm.
asimame imara
Yeah, to stand firm for God.
kwa ajili ya Mungu. Tumelishwa neno la Mungu
We were being taught the Word of God
kuhusu kazi ya Roho Mtakatifu.
about the work of the Holy Spirit.
Mwalimu ameonyesha kazi vizuri.
The teacher taught very well.
Roho Mtakatifu ana kazi
The Holy
ya kutuonesha dhambi, hasara ya dhambi na njia ya haki.
Spirit has a job to show us what the sin is and the consequences of sin and also righteousness.
Akaonyesha kwamba tumepata haki ni kupitia Yesu Kristo,
He said we receive righteousness through Jesus Christ so that we might be righteous before God.
ili tuhesabiwe haki na Mungu. Na akatuonesha
And he showed
Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu atabadilisha tabia zetu.
that if the Holy Spirit is in us, he will change our behaviors.
Tutakuwa na tabia za Mungu.
We will have the behaviors of God.
Na tabia ya kwanza ya Mungu ni upendo.
And the first behavior is love.
Hiyo kanisa ni lazima liishi kwa upendo.
The church needs to live with love.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Hata Yesu alisema ya kwamba mkipendana ulimwengu utawashuhudia kwamba hawa ni watu wa nani?
Even Jesus said, if you love each other, the world will know these are the children of God.
Hilo ndilo neno tumelishwa kwa siku ya leo.
That is the word of today that we received.
Tena nimeliona ndilo neno tumepewa kwa Pentekoste hii.
And it is the word that we receive on Pentecost.
Nikikumbuka mwalimu mwingine aliyetufundisha kwa Pentekoste hii alisema kuhusu kazi pia.
And if I can remember, another person who gave us a word, he gave us a word about the Spirit, the work of the Holy Spirit.
Tunahitaji kupokea matangazo yaliyosalia.
We will go ahead and hear the